بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1445, kikao hiki cha leo insha Allah nitachukua muda mchache kama nilivyotaja kuwa darasa tulikuwa tayari tumefunga, lakini tutatumia huu wakati kwa ajili ya nasaih na fawaid kwa dakika chache, kisha tuendelee na barnamiji zetu kama kawaida. Faida ambayo nitaisoma leo kutoka katika kitabu adhimu Siyaru A'lam an-Nubala, Siyaru A'lam an-Nubala للإمام الذهبي رحمه الله تعالى. Ndani yake akanukuu na kusema, waqala Yusuf ibn al-Husayn rahimahullah, sami'tu Dhannun al-Misri yaqul, sema nimemsikia Dhannun al-Misri akisema, kana al-ulama'u yatawa'adhuna bi thalathin, walikuwa wanavyuoni wakipeana mawaidha juu ya mambo matatu, wakiwaidhiana juu ya mambo matatu. Kana alulamau yatawaadhuna bi thalathin, na haya mambo matatu kwa umuhimu wake walikuwa wanavyuoni wa salaf baadhi ya wao wakihusiana na wengine. Wayaktubu ba'dhum ila ba'dhi, na baadhi yao huwaandikia wengine wasia huu. Wasia wa kwanza, na haya tuyazungumza si kwa sababu ya maneno tu ya kujaza maalumat, la, kwa sababu ya kuyatendea kazi. Jambo la kwanza, man ahsana sariratahu ahsana Allahu alaniyatahu. Man ahsana sariratahu ahsana Allahu alaniyatahu, yoyote yule atakayetengeneza siri yake, yani baina yake na Allah hakuna mtu anayemuona, akawa mwema katika siri, basi Allah atamtengenezea dhahiri yake, bimaana na matendo yake pia mbele za watu yatatengenea, kwa sababu huku kwenye siri ni mwema. Kwa hivyo pia katika dhahiri ataonekana ule wema wake. Waman aslaha ma bainahu wa baina Allahi aslaha Allahu ma bainahu wa baina an-nas, na yeyote atakayetengeneza uhusiano wake baina ya yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, akatekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo, aslaha Allahu ma bainahu wa baina an-nas, na Allah subhanahu wa ta'ala atayatengeneza yale ambayo ni baina yake na watu, na atampa kabul katika ardhi. Wala kabuli katika ardhi na kukubaliwa maneno yako hayaji kwa sababu ya ufasaha, wala hayaji kwa sababu ya kujipendekeza kwa watu, Bali haya mambo anayeyatengeneza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ni mpaka utengeneze yaliyoko baina yako na yeye subhanahu wa ta'ala, basi na yeye atayatengeneza yaliyoko baina yako na watu. Na ukamwona mtu amepata kabul katika ardhi kwa sababu amejibidisha katika kutengeneza alaka yake na mafungamano yake na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hili la pili. La tatu, walikuwa wakihusiana na kusema waman aslaha amra akhiratihi aslaha Allahu amra dunyahu, na yule anayetengeneza jambo la akhira yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza amri ya dunia yake. Waman aslaha amra akhiratihi aslaha Allahu amra dunyahu. Na hapa napenda niweke taaliq muhimu sana ambayo wengi katika watu hawaizingatii. Yule anayefanya kwa ajili ya akhira hawezi kuikosa dunia yake, kwa sababu dunia ni madhmun. Allah subhanahu wa ta'ala ashakuandikia riziki yako, hautaondoka duniani mpaka utakapomaliza riziki yako hapa duniani. Kwa yule anayefanya kwa ajili ya akhira, basi huyu ile dunia yake hataikosa, atapata dunia yake kwa kile Allah alichomwandikia. Ama yule ambaye afanya kwa ajili ya dunia, basi huyu atakula hasara akhira yake. Hakuna aliyefanya kwa ajili ya akhira akajuta, lakini wako waliofanya kwa ajili ya dunia wakajuta. Kwa hiyo unapofanya, fanya kwa ajili ya akhira yako, tengeneza akhira yako. Hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea dhamana, ataisimamia. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, sisi hatukuombi wewe riziki, sisi ndio tunaokuruzuku. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Na haya maneno yamekuja baada ya Allah kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Kwa wewe sasa hivi duniani fanya kwa ajili ya malengo ambayo kwa ajili yake Allah amekuleta duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezea wewe dunia yako. Maneno haya nikisema sijamaanisha kuwa mtu asifanye juhudi yoyote kwa sababu ya kupata riziki yake, yeye aingie msikitini aswali, afanye ibada, awache. La, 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 haijamaanisha hivyo. Lakini isiwe dunia ndio itakuwa akbar hammika, hamu yako yote ni kwa ajili ya dunia, dhiki yako yote ni kwa ajili ya dunia. La, ukipata nasibu yako katika dunia ya kutosheleza, alhamdulillah, lakini tengeneza akhira yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezea dunia yako. Hii ni ahadi. Waman aslaha amra akhiratihi aslaha Allahu amra dunyahu, anayetengeneza jambo la akhira yake, bimaana anayetengeneza akhira yake, aslaha Allahu amra dunyahu, na Allah atamtengenezea yeye dunia yake. Hili jambo muhimu sana, na hili tuhusiana tulab alilm, tufanye kwa ajili ya akhira, tutengeneze akhira yetu, na Allah atatutengenezea sisi dunia yetu. Lakini pindi tutakapotanguliza dunia juu ya akhira, basi tujue kitu kimoja, hakuna aliyetanguliza dunia juu ya akhira isipokuwa alijuta. Lakini hakuna aliyetanguliza akhira juu ya dunia kisha akajuta. Hawezi kujuta, sababu akhira ndiyo hamu yake, atapata dunia na akhira. Sio hapa mmeeleweka?
Ikiwa mmeelewa haya, mmeelewa maneno muhimu sana, mazito sana, ambayo salafu salih walikuwa wakihusiana baadhi ya wao kwa wengine, na leo sisi pia tuhusiana haya mambo matatu. La kwanza ni kutengeneza siri zetu ili Allah atengeneze dhahiri yetu. La pili, kutengeneza mahusiano yetu baina yetu sisi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atatengeneza aliyoko baina yetu na watu. Na la tatu, tutengeneze akhira yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atatutengenezea dunia yetu. Haya ndio nilokusudia kuyasema kwa faida ya sasa, na nitatosheka hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.